أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah, hasa tukiwa ndani ya ibada ya sala ya Ijumaa. Lakini pia nichukue upande wa pili kukuhusieni pia kufuata sunna na mwendo wa Bwana Mtume Muhammad. Leo tutajifunza subira, na ninamuomba Allah wasaya huu na ifae mimi kwanza niwe na subira. Subira ya mwanzo kutoa khutba hii ya Aljumaa. Ilikuwa niende pahala kutoa khutba leo, lakini siha si njema, ilinishinda. Lakini Sheikh Adam kaniombea dua, kanambia nije, Mungu atanisaidia. Lakini nikisimama sielewi elewi, lakini insha Allah, kwa sababu ibada ni ibada, na hii mimbar ni sehemu nzito, ni makama ya Mtume Muhammad. Inshallah na imani nitakamilisha khutba hii, na ndio maana niliposoma aya kuna mududi niliacha na kuna herufi nilitaka kuisahau, kwa sababu katikati ya aya nilihisi kama nitaka kudondoka vile, lakini Mungu akasaidia. Leo tujifunze subira Waislamu. Mukaddima alioanza sasa hivi, kibarul ulama wanamsifu Mtume, wanasema nabiyan atahu Allahu shajaata Musa. Mtume Muhammad ni mtume ambaye zile nguvu za Nabii Musa kapewa. Nabii Musa hakuwa dhaifu, na dhuafa, wanyonge, wasokuwa stronga na kakamavu, si sifa ya Kiislamu wala si sifa ya muumini. Muislamu atakiwa awe aqwiya, na ingekuwa si Uislamu nami ingelala leo nyumbani, lakini nimekumbuka ukakamavu wa sahabati Rasulillah. Mtu anabebwa ili aende msikitini kuishuhudia jamaa. Sasa siku ya Ijumaa kama hii, kwa nini nilale nyumbani wakati Abdallah Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu au anhuma wa an sahabati rasulillahi ajma'in, aliulizwa vipi juu ya yule mtu ambaye hasali Ijumaa wala jamaa, lakini anasali infiradia, sala peke yake peke yake, lakini hasali Ijumaa wala jamaa panapoadhiniwa msikitini. Huyu fatwa yake vipi? Asema huwa finnar, anakwenda motoni. Sala ya jamaa, kumbukeni, ni sala ya uongofu na ni sala ya nabii wenu. Mkiiacha sala ya jamaa na Ijumaa, kumbukeni mmeiacha sunna ya nabii wenu, sunna ya uongofu. Japo kuna kijiji, kuna kitongoji mtaani hawasali Ijumaa wala jamaa, watambue shetani amewatawala. Sasa almu'minu alqawiy, muumini alokuwa mkakamavu, asiokuwa softi na kujidekeza dekeza, khairun kisha wahabu ila Allah min almu'mini dhaif, ni bora na anapendeza katika wajhi wa Mwenyezi Mungu kuliko muumini mnyonge na dhaifu. Nabii Musa alikuwa na nguvu, wallahi ana uwezo wa kubeba kitu kitakachobebwa na watu 10, na hii ni nasi ya Qur'an. Ya abati staajir, baba mpe kazi, mpe ajira. Mabinti wa Sayyidina Shuaib, itakuwa ni bora kumpa kazi mtu ambaye alqawiyu alamin, ana nguvu. Hata majini Waislamu, hakuna majini wanyonge wanyonge, pia ni aqwiya. Ana atika bihi qabla an takuma min maqamika wa inni alayhi le alqawiy alamin. Ifritum min aljin, anambia Nabii Suleimani, walaha arshun adhim, mwanamke ana kiti kikubwa cha enzi cha arsh, kwa nguvu nilizokuwa nazo mimi nitakibeba, nitakileta. Kwa hiyo Nabii Musa alikuwa na nguvu, na nguvu zake pahala pengine kasifiwa, alishawahi kumpiga mtu dharba wahida, dharba wahida, kofi moja, kibao kimoja. You can imagine, kibao kimoja, japokuwa wengine wasema haikuwa kibao, ilikuwa ngumi, lakini ngumi hii akampiga mtu dharba wahida, fawakazahu Musa faqadha alayhi, ngumi moja kaua hapo hapo. Ina maana ngumi moja ya Nabii Musa ilikuwa na uzito sawa na ngumi za watu 10. Haikuwa mchezo. Nguvu hizi alikuwa nazo Mtume Muhammad, hakuwa legevu abadan aslan. Mtume alikuwa na nguvu bwana. Naam, alikuwa na nguvu. Katika vita vya Khaibar, wale sahaba walikuwa wanashindwa hata kulivunja jiwe, kila anayepiga mikono inatoka sugu. Mtume akatangaza sema, ana nazilun, mimi ndo wake, hemnipe jembe hilo. Akapiga kidogo tu likapasuka pasuka vipande jiwe. Akasema basi tushaifungua Kisra sisi, tushaifungua Shamu, hiyo iko chini ya Waislamu. Alikuwa na nguvu. Nabiyan atahu Allahu shajaata Musa wa shafaqata Harun. Haimaanishi ukiwa na nguvu sasa uwe mbabe, pia ule upole wa Nabii Harun alipewa, zile huruma za Nabii Allah Harun alipewa. Nabii Harun alikuwa mpole, alikuwa mcheshi, alikuwa na huruma Nabii Harun. Kwa sababu yalitokea mambo ya kifatwa, Nabii Musa akawa mkali, akamkemea Sayyidina Harun, akampiga kabali hapa. Wengine nasema alimvuta zile ndevu kwa sababu mtume alivyokwenda mbingu ya sita, mbingu ya tano, alimkuta mtu mmoja amekusanyikiwa na watu wote, anawafanyia hikayati, anawapa simulizi, na huyo mtu ana ndevu nyingi mpaka zimefika kwenye kitovu chake, nusu ya ndevu zake nyeupe na nusu yake nyeusi. Akauliza, huyu ni nani? Ambia, huyu ni mtu anayependwa na watu wake.
Ni Haruna ibn Imran, ndugu yake Nabii Allahi Musa. Huyu alikuwa anapendwa sana kwa sababu ya ucheshi, alikuwa karibu na watu, upole. Hata siku anakufa watu walimtuhumu Nabii Musa, akamwambia wewe umemuua Haruna kwa sababu sisi tunampenda kuliko wewe, nawezaje kumuua ndugu yangu? Sasa Nabii Musa alimkunja kwa sababu ya usirias ya dini, ambia ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu. Hawa Bani Israili wanafanya vitu kama hivi, wanapotea, wanaabudia masanamu, huji kuniambia au uko pamoja nao fikra yako? Asema ya ibna la ta'khudh bilihyati wala birasi, usinifanyie hivyo, nilikuwa naogopa kuja kukufuata, ngewagawa hawa na mimi sitaki kuwagawa. Yani kuonesha ule upole wake. Mtume pia kapewa. Mtume alikuwa ni mpole. Wa azmata Suleimana, na ile azama, utajiri wa Nabii Suleimani kapewa. Lakini azama ya mtume si pesa, maana zingekuwa pesa mpaka leo tungegaiwa. Azama ya bwana mtume haikuwa pesa. Warawadatuhu aljibalu an takuna laka dhahaban. Unasemaje milima ya Maka iwe dhahabu? Tuseme Allah, Allahumma hawilha ila dhahabin, upate kurelax kutumia. Hajakubali. Angekubali angemshinda Nabii Suleiman. Nabii Suleimani hakuwa na milima ya dhahabu, ila ninachojua mie nyuma yake kulikuwa kuna kijimlima kimoja cha dhahabu. Lakini huyu anaambiwa milima yote tuifanye dhahabu. Angekubali angemshinda. Akasema uridu an nakuna nabiyan ajuu yawman fa adhkuru Allah wa ashba'u yawman fa ashkuru Allah. Nataka niwe mtume ambaye leo nile nimshukuru Allah, kesho njaa nimkumbuke Allah. Kwa hiyo alikataa mwenyewe. Sehemu nyingine anasema khayyarani Allahu, Mwenyezi Mungu alinikhiarisha anakuna abidan wa nabiyan au anakuna malikan wa nabiyan. Aliniambia chagua, unataka uwe mtu wa kawaida alafu na cheo cha utume, au tukufanye mfalme na utume juu. Asema nikachagua anakuna abidan wa nabiya, nikaona niwe wa kawaida, sitaki makubwa. Allah, sitaki makubwa. Hii ni tawadhu ya hali ya juu. Wa iqdama Daud, hata ile power, ukomando, ujasiri, ushujaa wa Nabii Allah Daudi alipewa. Katika mitume wote Nabii Daudi alikuwa shujaa, na hao kina Jaluta wote aliwashinda yeye. Alikuwa mstari wa mbele katika vita. Na mtume naye alikuwa hakai tu na kuwatuma watu vitani, kana yatakaddamu aljaish, alikuwa yeye mstari wa mbele. Tena Sayyidina Ali anasema fa idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su iltaqaina birasulillah, vita vikija kwa fujo wote tunajificha nyuma ya mgongo wa Mtume Muhammad. Wallahi ma raaina ashja'u nnasu minhu, hatujapatapo kuona shujaa wa watu kama Mtume Muhammad. Kwa hiyo ukisema Sayyidina Ali ni shujaa na kukubalia, Sayyidina Umar ni shujaa, lakini hakuna hata sahaba mmoja angeweza hata kucheza sparring mbele ya Mtume Muhammad. Mtume atammaliza, atammaliza. Alikuwa ndo sifa za Mtume. Akasema wabawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayub. Mwisho wa sifa zote hizo wakasema na ile subira ya Nabii Allahi Ayubu kapewa. Subira ya Nabii Ayubu Mtume kapewa. Na leo tujifunze subira Waislamu, japo tutaitaja na tarehe ya mzee Nabii Allahi Ayub. Mpaka leo katika jamii, mtu yoyote leo ili ausiwe subira, akipatwa na mitihani huambiwa kuwa na subira, basi hushabihishwa Nabii Allah na Nabii Allah Ayubu. Kuwa kama Ayubu bwana wewe, kuwa na subira kama Nabii Ayubu bwana wewe. Watu wanasema hivi. Na naye rafiki yangu mmoja, huyu rafiki yangu alikuwa zamani akifanya mazoezi na mimi, jicho lake moja limeharibika.
Katika stori za hapa na pale akanisimulia, ambia Sheikh, mimi sikuzaliwa na jicho bovu, na yeye ni Mkristo taban, isipokuwa niliugua niliumwa mimi mpaka kuumwa kwangu nikafa jicho. Asema jicho lake lilitoka mpaka hivi na likapasuka. Basi tokea siku hiyo nikabadilishwa jina nikaitwa Ayubu. Na ukifuatilia watu wengi wanaoitwa Ayubu kuna balaa ziliwapata. Basi wanaona jina lake huyu aitwe Ayube. Sasa kwa dhana hii watu wengi wanadhani labda Nabii Allah Ayub alizaliwa mgonjwa mgonjwa, mateso mateso, dhiki dhiki, history na kataa. Hakuzaliwa hivyo. Wanasema alikuwa kana sahiha aljismi. Sifa yake ya mwanzo alikuwa ni very handsome, alafu sahiha aljismi, alikuwa na mwili mzuri. Mwanamke akiwa na mwili mzuri mpaka ukampenda, unajua mwenyewe, lakini unajua kwamba na mwanaume naye ana sifa ya uzuri. Sifa ya mwanaume mzuri ni kuwa na kifua kipana na mgongo mpana. Tokea zamani hizi ndo sifa ziliwekwa mbele sana na wanawake. Nabii Allah Yusuf alikuwa nazo sifa hizi. Hata Sayyida Zulaikha aliposema Yusuf ukhruj alaihinna, toka tukuone, alikusudia muqbilan wa mudbiran, tuone kifua chako, chesti ilivyo, tuone na mgongo. Alivyotoka wote wakamtizama mbele na nyuma, waqata'na aydiyakun, tena sio waqata'na, waqata'na, kwa kile kifua chake, tikraran wa mikrara, wakawa wanajikata tu, hata hawasikii maumivu kuona kifua cha mwanaume kimepita. Walillahi alhamdu, wanawake wanapenda, wanawake wanapenda. Kwa hiyo alikuwa sahiha aljismi, alikuwa mtu mwenye afya zake, alikuwa shujaa Nabii Allah Ayub. Sasa uwe mzuri baba, uwe na siha njema, huna kitu, maskini, faida yake nini? Pia hakuwa maskini, kana dhu malin, kana ghaniyan tajiran. Wanasema alikuwa mfanyabiashara mkubwa, businessman. Yani katika nchi alikuwa na jina kama alivyokuwa Salum Bakhresa leo. Kwa hiyo ilikuwa Ayubu alikuwa ni tajiri. Kama sasa hivi kila ukikaa dakika mbili unaona pickup imepita, maji uhai. Scania imepita, maji uhai. Ukipita huku mabango, maji uhai, Bakhresa, Bakhresa, Bakhresa. Basi siku hizo kila ukiona ngamia wekundu wenye nundu, Waarabu wanapenda, wameongozana, wana afya. Ukiuliza wale ngamia wa nani? Wale ngamia wa Nabii Allah Ayub. Ukipita ukaona mashamba ya ngano, mizabibu, mitende, ukiuliza hii mali ya nani? Ambia ya Ayub. Ukiona makusur, majumba yameongozana makubwa, watu wamepangisha, kama kule bichi bichi kule sehemu za fahari, hot cake. Ukiuliza majumba ya nani? Ambia ya Nabii Allah Ayub. Yani hii inaonyesha Muislamu kupata mali si dhambi. Yani Mungu akikupa hiyo fursa ipokee. Maana kuna watu wengine kwa sababu hajazipata tu mali, tena hutangaza mali ni balaa. Ni balaa vipi bwana? Wewe ufikiri bila mali umsikiti mngekaa hapa sasa hivi mnajikinga na jua na mali hizi? Na ukipata fursa, ukipata zile sehemu za ofa kumwomba Mungu kwamba wakati huu dua inakubalika, basi pia omba mali Muislamu. Sababu mali pia inakuhifadhi. Mali itabakia kuwa very important. Alikuwa kana dhu malin. Mali. Mali. Kathira al-asdiqa. Alafu alikuwa mtu wa watu. Watu wote wanamjua, watu muhimu. Na wanamtekelezea anayoyataka. Sio kama mimi na wewe, sio shekhe, sijui ni hasadi, mimi watu wa magereza wanajua, najuana na watu wakubwa lakini sisaidiwi. Sasa kujuana nao maana yake ni nini? Lakini yeye akienda hospitali hapangi foleni, madaktari wakubwa wanamjua. Kathira al-asdiqa alwafa, wale marafiki wanaojua fadhila na ubora wa urafiki, sio yule rafiki ambaye faidha jam'i mali kullu nnasi adani, ukiwa na mali kila mmoja anataka uwe rafiki yake. Haikuwa na maana hiyo. As-siddiqi huwa alladhi kana ma'aka wa yadhurru nafsahu liyanfa'aka. Rafiki wa kweli anakuwa na wewe, Yuko tayari adhurike nafsi yake, lakini wewe upate manufaa. Alikuwa na marafiki hao kathira laulad. Lakini kuna watu wana mali nyingi. Juzi alinitembelea mtu mmoja kutoka South Africa, ametumwa kwangu na mmoja wa matajiri duniani. Amekuja kunihadithia, mbia tajiri huyu bwana katika matajiri wa kidunia naye muhesabu, kanituma kwako shekhe, ana mtoto huyu na mtoto mwenyewe mgonjwa wa leo kesho, na tajiri mwenyewe keshazeeka, ana mtoto mmoja tu. Sifa ya utajiri kathira laulad, na watoto. Sasa huyu mwenzetu Nabii Allahi Ayubu kana mutanaiman, alikuwa kila neema, kila upande hapumui, kapewa. Alikuwa na watoto 7 wa kike, 7 wa kiume. Kuna neema kama hii? Alafu watoto wake wazuri, wamehifadhi vitabu vya Mwenyezi Mungu. Hakukuwepo na mtoto aloshindikana, mtoto teja hata mmoja. Watoto wema hawa, Nabii Allahi Ayub. Lakini kwa sababu maisha ya dunia ni ibtilaya, fabtala Allahu fi malihi, na huyu alipatwa na hasad. Na inshallah siku nyingine nikija nitazungumzia hasad. Maanake hasad inaweza ikampata mwana wa chuoni, ikampata shekhe, ikampata yote, ikampata imamu, imempata mtume. Fabtala Allahu fi malihi, Mwenyezi Mungu akampa ibtilaya katika ile mali. Mali kana yafnaa shay'an ba'da shay, ikawa mali inaisha vibaya. Akiamka asubuhi, mashamba yote ya kuvunwa kesho yameungua na moto. Kuna watu wanafirisika. Nimezisoma haya hapa, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi. Mwenyezi Mungu ameonesha kufilisika, mtihani wake ni mkubwa kuliko kifo, kwa sababu wametanguliza kufilisika, kwa sababu wale watu ambao wameonja neema tayari kuna maisha washajiwekea. Afadhali ukiwa maskini ukiendelea hivyo hivyo na umaskini, hakuna mtihani. Ushajipigia mahesabu, nikiamka asubuhi nitadandia pale chama daladala, nitaondoka nyumbani. Nikifika nyumbani hakuna daladala, nitalala. Siku ya pili nitakuja. Nimeshindwa, nitalala na mke wangu, msosi wetu wa siku moja tutakula, siku imepita. Lakini ukapata maisha fulani alafu yakaondoka, ushazoea hutembei kwa mguu na gari yako tena unaendeshwa, ushazoea unawake watatu wanne, ushazoea unakula unachokitaka. Wallahi, kushuka maisha ya chini ni mtihani mkubwa kwako wewe. Kufilisika kuone hivi hivi. Siku naenda nchi ya Kigoma, nchi ya Kongo, tukapatia hii Kigoma, boda la Kigoma ili Kalemie, tuvuke na bahari. Nilimkuta mtu mmoja pale markazi ya Kigoma anaongea Kiingereza hatari, yani ile slang ya English sio ya Tanzania. Nikahoji huyu ni nani, lakini kila kama anataka kuja kutupiga simuelewielewi, yuko msikitini. You know me well, you know me well, bila sababu. Unajua vizuri. Ambia vipi? Ambia msimuogope, ana mikwara tu lakini hawezi kukupigeni. Nikauliza kisa chake vipi huyu? Ambia huyu ni chizi fresh. Aliishi USA Marekani. Alikuwa na maisha mazuri yote akamtoka. Alipokuja Tanzania na passport ikapotea. Kwa hiyo pakula hapajui, kwa hiyo amepata uchizi kwa sababu ya kufirisika. Mali zote zimempotea. Usiombe. Nabii Allah Ayub, Allah akampa mtihani, akafirisika mali yote, akawa sifrul yadain. Alikuwa anaishi mjini, anapangisha. Nyumba zote zimeuzwa mjini. Mungu kaleta sababu za ufukara na mitihani. Anaishi kijijini na hela ya kodi hana. Na hela ya kodi hana. Sasa usione ni wewe peke yako, mbona biashara zimeniharibikia? Yaani ndio maisha ya dunia yalivyo. Kisha baada ya mali kuisha, kilichofuatia farraqa asdiqa, marafiki wote wakamkimbia, na marafiki ndio walivyo. Fa idha kalla mal laisa man yusahibuni, nikiwa sina pesa sina mtu wa kunifuatafuata. Asema fa idha kunta fi ni'ma faraaha, ukiwa katika neema ichunge, ichunge. Wadumi bishukrin ilahi, dumisha shukurani, kumshukuru Mwenyezi Mungu mno. Na tafuta watu wa kula neema na wewe. Tafuta mke mzuri atakayeishi na wewe kipindi cha raha na kipindi cha huzuni. Awe siddiq, awe rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, asikukimbie kipindi cha mabalaa kama hiki. Farraqa asdika, marafiki wote kila mmoja akamkata, akimpigia simu anambloki, hawamtaki, hana kitu tena, hana murua, wanamkimbia. Hii dunia ina maajabu hii, ione hivi hivi. Kila mmoja atakwambia mimi ni mpenzi wako bwana. I say zile video zako zinanikosha, unateremka. Najua baada ya pale shekhe kuna 20,000, hebu tufanye maarifa kidogo, ziishe uone. Angalia maneno, tulikuambia ushauriki, ulikuwa unavimba wewe. Sisi tulikuambia ungefanya hivi usingekuwa hivi. Na ukipata wanarudi tena upya. Yaani maisha ya dunia ndio yalivyo hivi. Fa idha kunta fi ni'ma faraaha. Omba kila saa, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'ma. Farraqa asdika, marafiki walivyomkimbia. Thumma madha, mali imeisha, marafiki wakamkimbia, akaanza kupata na mtihani wa kufiwa na watoto. Sikiliza vizuri, mata auladuhum ajma wahidan ba'da al-akhar, akaanza kufiwa na watoto mmoja baada ya mwingine. Angalia ufaji wake. Asubuhi kafa mtoto mmoja, mchana kazika mwingine, jioni watoto sita wamedondokewa na ukuta mtondogo. Ndani ya siku nne mata auladuhum ajma, watoto 14 wote wakaondoka. Mtihani wa kuondokewa Muislamu. Nikupe nabii mmoja tu, Nabii Allah Yaqub alipotelewa na mtoto wake Yusuf, na haikuja wahai kwamba Yusufu kafa, ni ile ghaibu imekuwa refu, hana details zozote, yuko hai au kafa. Kwa huzuni ya mtoto mmoja alilia hata biyadhat ainahu, mpaka kawa kipofu, kumlilia mtoto mmoja, yani kalia kapofuka macho Saina Yaqub. Na hajafa Yusufu, hapati tu taarifa sahihi yuko hai au kafa, kwa ajili ya mtoto mmoja. Leo niambie, Nabii Allah Ayubu ndani ya siku 3-4 watoto 14 wanaondoka. Ufikiri mtihani mdogo? Afu watoto wenyewe wema unawapenda, huu ni mtihani mzito. Maneno yake ni yale ya sunna. E bwana Ayubu pole, anasema hivi, lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kulla shay'in bi ajalin musamma ay biqadarin ma'lum. Ni sunna Muislamu, ukipatwa na mitihani sema maneno hayo. E bwana pole, sema ni cha Mungu alicholeta na alichochukua pia ni chake, na kila kitu hakiondoki ila kina tarehe zake maalum. Lakini yaseme kwa imani maneno haya. Kwa lugha ya leo ukisema ni cha Mungu bwana alichotupa na kachukua, anasikia yani hivi hivi hana hata huruma, anasema eti cha Mungu. Hasa ni cha nani ufikiri? Haya maneno uyaseme ndani ya nafsi yako. Akafiliwa na watoto wake wote 14. La mala la ahla la asdiqa, hakuna mali, hakuna watoto, hakuna marafiki. Hal ishtakayo hal kana hadha al-amru mukhtasaran ba'da mauti auladihi? Lam yakun mukhtasaran ba'da mauti auladihi. Yaliishia hapo hapo? Hayakuishia hapo hapo, mtihani ulizidi. Fabtala Allahu fi jismihi ay fi badani, hapo Mwenyezi Mungu akampa mtihani katika mwili wake, akapigwa na homa, akapigwa na maradhi, hata la yastatii an yaqum, ule mwili unaoenda kutafuta akawa hawezi tena, maradhi akampiga kitandani, akaugua vibaya. Aliumwa na maradhi yanaitwa jodar. Jodar ni maradhi ya ngozi, ilikuwa akijikuna unatoka upele, akitingisha vidole vikiguswa na shuka yake kucha zinadondoka chini, nywele zinadondoka. Wanasema ma aslamta fi a'dhaihi illa lisanan wal qalbi. Binadamu ana harufu mbaya Waislamu. Thumma radadnahu asfala safilin. Wanasema wataalamu, mzoga wa binadamu unanuka kuliko wa mnyama yoyote duniani, hasa pale maiti yake ikiachwa muda mrefu sana. Huyu hajasalimika chochote katika mwili mzima, ulimi tu na moyo apate kumtaja Mungu. Macho yalioza, jicho jingine limetoboka, Kucha hana, akawa anatoa harufu nabii wa Mungu. Yani yupo Kariakoo kule, ye yuko Buguruni, unasikia harufu zake. Huyu ni mtume wa Allah huyu. Na Ibilisi anamwambia, wewe umedanganywa, ufikiri wewe mtume. Ushai kumwona mtume akaugua? Yani Ibilisi ni mbaya sana, hakuachi, hana huruma na wewe, lazima ahakikishe katika hali hiyo akutie motoni. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema hakika shetani ni adui yenu, fatakhidhuhu aduwa, mfanyeni adui. Adui kama huyo hana huruma, anakupelekaje mpaka kwenye uchafu wa uzinifu na liwathi na pombe na riba? Unakubalije? Hana usalama na wewe, anamvunja moyo. Wewe umemwona Ibrahim kaumwa kama hivi, wewe na mitihani ya kawaida, wewe umedanganywa, si mtume. Na kama ni mtume, basi tunakuambia inna sahibahu alladhi kana yumbihi khabarun min as-samaa qad jafahu lima aljafa, Mungu kashakutupa, kufuru wewe. Anamwambia hayo maneno, anamwambia Nabii Allah Ayub akiwa anaomba dua, rabbi ja'alni sabran ala jasadi, Mungu nipe asabru wa tahammal, uvumilivu, nipe subira. Anaona wadudu wanapanda wanaanza kung'ata mdomo wake, anaona manyama ya mdomo yanadondoka, meno yanadondoka. Hapa akapiga kelele akalia Nabii Allah Ayub, ya Rabbi, na kuomba, wadudu washamaliza kila pahala, wache wamalize, lakini naomba wasishambulie nyama zangu mbili, wasiushambulie ulimi wangu na moyo wangu, angalau nikutaje mpaka dakika yangu ya mwisho. Muislamu ukikosa ulimi, hili ni tatizo. Sayyidina Ali aliambiwa na Mtume, atadri ashaqiyu alawwalina walakhirin, unamjua muovu wa mwanzo katika hii dunia mpaka wa mwisho? Asema naam, qatil naqata Saleh, si yule aloua ngamia wa Nabii Allah Saleh. Mtume ambia ajal, ndiyo, lakini mwingine yupo, qatiluka, ni yule atakayekukuua wewe. Alikuwa anaitwa Abdullah bin Muljim, ni sahaba wa Mtume. Asema huyu atakuja kukuua wewe. Kisha Mtume akaondoka. Kisha bashiri. Siku moja anasimama Abdullah, anatoka msikitini, Sayyidina Ali anasema hadha qatili, kifo changu hicho. Watu ambia la taktuluhu, sina wewe ummalize. Ambia kaifa aktuluhu wa lam yaktulni, utamuaje mtu na wewe hajakuua? Sharti mtu utampiga alokupiga. Mimi nasubiri kadari ya Mungu. Kweli alikuja kumua Sayyidina Ali. Waislamu walikasirika na Abdullah bin Muljim, wakamkamata, wakamfunga kamba, wakasema adhabu tutakayompa Abdullahi tunamkata ulimi. Akasema wailakum, ole wenu sahaba wa Mtume, fanyeni chochote, ni weni mnavyoweza, msije mkaugusa ulimi wangu na ujambazi wangu mpaka dakika ya mwisho nitaka nimtaje Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Ulimi wa Ayubu unaliwa na wadudu, tajiri mkubwa huyu. Asema ya Rabbi, nakuomba wazuie wasiguse ulimi wangu. Hata dua hajamaliza, watu wa mji wamembadilikia. Asema unasun taghayyaru lana, watu wote mapenzi yetu kwao imekuwa chuki. Ndio mtu ukishiwa ukiwa na hali mbaya ndio ilivyo hivi. Watu wakasema mkitaka muambukizwe maradhi ya Ayubu mabaya, mwacheni akae hapa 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 Buguruni, lakini kama hamtaki mpelekeni Tabata dampo kule kule watu wanakotupia takataka, akaekewe mji wake kule. Huu ni mtihani wa kutengwa huu. Akabebwa mtume wa Mungu akapelekwa jalalani. Unajua kuna baadhi ya watu kutokana na vituko vyake hata mkimtenga katika jamii wala hajali, lakini mtu timamu utengwe kwa maradhi, utengwe kwa dhiki ulizokuwa nazo, hili linashughulisha mno. Akatengwa Nabii Allah Ayub. Katika rafiki zake kadhaa wamebakia kama wawili, wanakuja kama mita 10 alafu wanafunga pua, yaani ndio wanakuja kumjulia hali. Kaifa halaka ya Ayub, unaendeleaje? Kaifa sihataka, mzima au kishakufa wewe? Alafu pale pale wanamsengenya, anasikia wanasema lam yabtalihi Allahu al-ayyuba illa bidhanbin amila. Watoto waondoke hivi hivi, mali ziishe hivi hivi, Huyu Mungu hampi mtihani nabii huyu, kuna dhambi ameitenda. Hizi dhambi hizi, na watu wanakusema hayo, ana mambo yake, kachanganya habari huyu, huu mwaka wake. Unamkuta maskini analia, asema rabbi ja'alni sabran ala jasadi, Mungu unipe usubirifu ili nipate kuwa pamoja na wewe. Waislamu, subira, subira ni kitu muhimu sana. Mkewe Alwafia alibaki na mkewe mmoja. Yule mke wake alikuwa na kifungu chake, make mume hana kitu, akatoa fungu lake, wakawa wanakula mpaka kikamalizika. Ikabidi aende kutafuta vibarua apate kumlisha mume wake. Wakimjua ni mke wa Ayubu, asema mfukuzeni, atatuletea maradhi ya mumewe. Kukaa hakuna kazi. Sasa mume wangu afe njaa. Ilikuwa zamani watu mabinti wa kifalme wananunua mtu mwenye nywele ndefu. Mpaka leo hii inaendelea. Mkimwona mwanamke kavaa wigi refu, zinakuwa gharama mpaka milioni nywele. Ni nywele halisi, si za kutengeneza. Wananunua kwa mwenye nywele ndefu. Unakuta wasanii wote wananunua nywele kwa gharama kubwa mpaka leo. Tokea siku hizo ilikuwa mtu mwenye nywele ndefu anauza. Na mkewe Sayyidina Ayubu alikuwa mmoja katika wanawake wenye nywele ndefu. Kwa hiyo leo alikuwa anaenda ananyolewa hapa maskini, zinakatwa nywele zake, anafungua, ananua fungu la unga na bamia, anakuja anakula na mume wake. Kesho anaenda kunyolewa huku. Maisha haya ya mtume wa Mungu, subira. Analeta wanakula. Kesho kutwa thamani atakula mpaka lini? Mwisho kichwa chote kimekuwa kipara. Huwezi kuishi kwa thamani hiyo. Hapa Nabii Allah Ayubu kapata fahamu baada ya kuzimia kwake. Alivyozimia kusimama, anaona ugali wa moto pale mezani, anamuuliza mkewe Rahma, umepata wapi chakula? Umeniambia ushafukuzwa na bosi wako kazini, hakuna kwenda kufanya kazi, na pesa uliokuwa nayo mtaji wako ushakatika, umepata wapi? Akaogopa kusema, akaambia naomba ule, we kula tu nitakueleza. Alikuwa na msimamo, asema wallahi lan adhukta hadha ta'am hatta tadhkurunani min aina laki hadha, sionji hata kidogo mpaka unitajie umetoa wapi Rahma. Tusilishane haram kwa sababu ya shida hizi. Akamwambia siwezi kufanya hivyo, niliuza nywele lakini niliwauzia wanawake wenzangu ili upate kupata luqmatul aish, mme wangu. Akazidi kukasirika Nabii Allah Ayub, akasema wallahi nadhartu lirrahmani nadhran, naweka nadhiri kwa Mungu, na aliitekeleza hii nadhiri yake. Naweka nadhiri labda nife, lakini kama Mwenyezi Mungu anatanipa nguvu nikasimama upya, nitakutandika mijeredi 100 kwa kitendo ulichokifanya si cha Kiislamu. Kisha akamwambia alhurra, alhurra tamuta ju'an wala taakul bithadiyaiha. Mwanamke muungwana, huria, mwanamke asiokuwa mtumwa anakubali kufa njaa, lakini hawezi kula kupitia thamani ya mwili wake, hawezi kula kupitia kifua chake, haiwezekani. Unauza nywele tule kwa thamani ya mwili wako. Leo umeuza nywele, kesho utauza nini? Na huyu kauza nywele tu. Mwanamke akamwambia, mme wangu kipenzi ya Ayub, kwa nini usimwombe Mungu akakuponya? Angalia tunaishi jalalani kama takataka, angalia hali imekuwa ngumu. Akatoa macho anamtizama mke wake, ambia kam ishna fi raha, wanawake mnasahau mapema nyie. Hebu nitajie miaka mingapi tuliishi katika raha, tunacheka, hatuna jekejeke, hatudai, hatudaiwi, tunadai, tuna kila kitu sisi. Tulipita miaka mingapi hapa? Hebu nikumbushe. Akaambia 80 sana, miaka 80 unajiweza? Miaka 80 sisi tuna wafanyakazi wengi kila upande, mabilionea ndio sisi. Ambia ushasahau mara moja hii. Sasa ichukue taarifa, nasema lan ad'u Allah ta'ala, na mimi sinyanyui dua kumwomba Mungu hata kidogo, siombi hata tatimu 80 sanatan min albala, mpaka ifike miaka 80 katika mtihani huu. Ikishakuwa sawa na ile miaka ya raha, Hapo ndo naweza kidogo nkanyanyua, lakini hivi sasa tu asubuhi, ufikiri kipindi hicho wanasema hivyo, ufikiri ilikuwa muda gani? Miezi miwili mitatu? Wanawachuoni wanasema 18 sana, ulikuwa ni mwaka wa 18. Mtu yupo kitandani, wewe ushaugua hata miaka 5 wewe. Mwaka wa 18, hana biashara, hauzi, anakula kwa kukopa, mgonjwa analala njaa. Wewe siku mbili tatu, mke unaye, watoto unao, afya unao, umekosa hela.